Watu sasa hawajui maana nini. Mtu anakaa. Ah, nyingine nilisoma jana, ngoja sasa. Huyu mtu. Sasa wewe mtu unaita barua ya posa uweke hata 100. Huyu mtoto mimi nimemwokota. Anaitwa nani huyu? Kimbendule. Ah. Sasa hili jina ukilitaja mara 4 5 ushapata kansa hili. Huyu hana sifa, jina lenyewe linakataa. Jina limekataza asiwe mwanandoa kwenye nyumba hii. Hana sifa. Hii ndio kitu cha msingi bwana. Sasa wewe ndugu yangu unaishi Simiyu mpaka hapa Dar es Salaam leo hiyo. Ah, wewe sifa una. Mwanangu hawezi kukaa Simiyu. Mimi niko hapa mwanangu Simiyu. Hela tunapokea. Kuoa ndo shida. Hana sifa. Sifa hana. Mipango inaenda. Hii mbona ina nembo tena ya jeshi. Jeshi la wananchi Kigoma. Mbali Kigoma. Kazi yako kama unavyosema kikosi cha mizinga. Subiri. Sasa mbona MT? MT. Ah, huyu mpumbavu. Unaoaje mtoto wa mtu bila hela? Huna hata 100. 100 una, umeanza kukopa kwenye barua sasa. Hii sawa sawa. Sawa sawa. Kwa sifa hizi sikubaliani nazo. Mtaalamu wa kuzima moto. Kwa hiyo unataka mimi nyumba yangu iungue nje kusifie? Kakosa mke. Huyu mke ana. Ah, wote hawa. Majibu yao hayana sababu kurudishwa. Hizi za kutupa. Tutaangalia cha kufanya. Hapa muoaji sijamuona hata mmoja. Haya maisha bwana, watu wanaangalia maisha na mikakati kazi.
Mimi ni yangu kabisa, muona bwana. Tuwe mke na mume ndani kabisa.
Hata mimi ndo nataka hivyo hivyo na mimi.
Pika pakua. Umeelewa eh? Sasa si tufanye lini yani?
Wewe jitahidi tu. Jitahidi tu kuleta barua nini? Make baba yeye hana tabu. Kileta barua labda naweza kukupokea. Mimi sina neno, mwenyewe nimezimia.
Mimi sitaki kuchanganyana ujue. Sikazi labda una mtu wako mwingine alafu mimi nahangaika najinyima, umeona bwana, kwa ajili yako wewe, alafu nakuja na mtu mwingine kwa sio vizuri, umeelewa?
Sasa mimi nakuchanganya na nini? Hamna, mi wewe kwanza mimi mwenzako mwaminifu. Mimi mwenzako simtaki mtu mwingine yoyote.
Unaonekana. Hata kama unanidanganya unidanganyi sana.
Kweli. Mimi nakupenda wewe tu. Na ulivyo mweupe mwenzako ndo roho yangu nyeupe burudani. Sema nini mpenzi wangu? Kuhusu kale kamzigo kangu niko kuomba. Mwenzako ananidai kweli yani. Yaani utasema yani sina mpenzi. Wakati mimi na mpenzi tena mpenzi mwenyewe handsome boy, ukimwangalia hivi mimi sina hata shida ya kioo siku hizi. Ningekuangalia tu najiona. Kwa hiyo mimi nimewatoa wasiwasi, nimeambia nikionana na mpenzi wangu tunyonga mkaliaini la azizi.
Sasa
Basi deni limeisha.
Sawa. Sasa unakumbuka niambia shilingi ngapi vile?
Si nikwambie 50,000 mpenzi wangu.
Nafanya kitu kimoja. Milioni nikupunguzia nikupe 20,000.
Sasa ndio mpenzi wangu unachosema unipunguzie, kwani unanidai nakudai? Sasa hii mpenzi wangu, sikiliza, ukinipa hii hapa mi nitanani.
Hadi deni. Wewe sikiliza, wasiwasi wako kitu gani? Umeona bwana? Wewe weka hii 20, baadaye kuongeza 30.
Mimi saa nyingine ndio unaniuzigi hapa sasa.
Sikiliza basi. Ngoja kwanza, umesikia mama? Umesikia? My dear.
Wewe nipe hela.
Sasa sina kwa hii 20, baadaye nakuongezea 30.
Alafu ukinikuta tu nikisalimiwa tu na mtu hapo nanuna,
Wakusalimia nini? Kwa nini utaingia uvukuwa mdogo huja kusalimia mkubwa, ushakuwa mkubwa ndio kusalimia kwa sababu ya nini? Hapo kuna kitu kingine sasa hapo.
mtu akinitizama tu usoni nakasirika. Alafu tena sasa
Sawa, sina wivu, si mali yangu. Umeona bwana, kwa nini siwe na wivu?
ndo nihudumie sasa.
Sasa si ndio hiyo 20 kwanza, kani huduma shilingi ngapi?
Hapa kama siku hizi hata majirani zetu pale kuomba maji wanashindwa, wanakuogopa. Alafu tena wewe unaleta ubaili.
Ndio maana nasemaje, hii 20 nilokupa. Baadaye nitakudai 30.
Ndio sasa unipe hata 20,000 hiyo iliyobakia, alafu mimi basi niongeze hela.
Tatizo lako kitu gani? Eh? Dia usifanye. Subiri basi kwanza.
Nipe basi hiyo 10,000. Mimi angalau hata nikisema
10,000. Mimi jamani sasa mpaka hata nikidondoka na boda boda nishindwe hata hela nyingine hata kumpa mtu bwana, eh?
mpenzi wangu sina elfu bana, kama utaki basi.
Basi basi sawa, haya hii hapa.
Mimi najua tu unipendi.
Haya basi 10,000 hapa. Umeona bwana?
Wewe unaniweza mimi?
Unafikiri mimi sikupendi?
Au unanitafuta shari tu? Unaniweza mimi? Unaniweza wewe?
Wewe unaniweza mimi?
Ah, ngoja.
Wewe.
Ngoja baba.
Simama, simama. Wewe, njoo hapa. Njoo hapa. Wewe tulia, wewe.
Baba.
Lete.
Baba unaniumiza. Mzee unaniumiza.
Lete. Angu kute nyumbani. Mbio. Kwenda.
Ndio unaniumiza.
Wewe kwa nini unashinda kujipanga ukaleta ukaweka barua hela kwenye barua ukaleta nyumbani ili wewe unaleta pumbavu? Wewe mimi mwanangu nimemsomesha mpaka tuition.
Bwana baba, ngoja baba.
Wewe unakaa naye tu chochoroni hapa unaleta mambo ya mchezo mchezo. Hebu ngoja kwanza, huna simu nyingine wewe?
Baba. Baba, ngoja kwanza baba.
Hebu tulia. Tulia.
Unanumiza mzee wangu, unanumiza.
Unajua kwa yule mwanangu eh?
Najua mimi mwanao.
Unajua eh? Hii kaa nayo shika kwa ajili ya mawasiliano.
Najua. Ah, hii ndo na mambo mengi mzee wangu.
Utaongea na ndugu zenu kwenu huko.
Ngoja, hii na mambo mengi.
Wewe kelele wewe.
Ah, baba, hii ndo na mambo mengi.
Hebu tulia. Tulia. Akana watoto wa watu. Unachezea chezea tu hapa.
Mzee bwana.
Hebu. Kwani unachezea na chenjeji?
Ah, mzee, sasa mbona unanisearch bwana mzee?
Chenjeji za nini wewe? Kwani unatembea chenjeji?
Eh?
Wewe tunavaliana eh?
Mbona search? Eh?
Naomba ile shati. Tunavaliana wewe, lete.
Baba.
Vua.
We mzee wangu bwana.
Vua. Lete changamka.
We mzee wangu, lakini nitakiwa ushauri.
Tulia. Wewe unajua mimi niko kiasi gani pale? Unajua?
Hapana baba.
Mimi nimemlea toka mdogo yule. Mamake kafa kaniachia yule. Unaona bwana, namlea mwenyewe mwanangu. Yule kaenda English course yule. Tena ya Kichina. Wewe unakaa hapa wewe. Unaita lini barua? Barua unaita lini?
Basi baba, basi baba.
Barua unaita lini?
Baba ngoja, najipanga.
Barua unaita lini? Lini unaita?
Najipanga ninaye nia hiyo.
Nitajie. Ni promise.
Na mimi hata kesho baba naleta kwa sababu nilikuwa na nia hiyo.
Unaweka shilingi ngapi kwa barua?
Barua ya uchumba sina 20,000 tu.
Wewe, sio kwa mtoto huyu wewe. Wewe.
Eh?
Wewe unafikiri wa ovyo ovyo huyu?
Sasa baba nitaweka shilingi ngapi?
At least laki. Sawa?
Nitajitahidi baba kwa sababu nina nia ya ukweli.
So utajitahidi ufanye hivyo.
Sawa baba.
Ikipita kesho nisikuone.
Eh? Sawa, tani.
Popote ninapokukuta wewe adui yangu.
Sawa baba, hapa nyesha kwa duu yangu. Sasa baba, pochi kuna hela zangu nyingi mzee wangu.
Hebu nenda wewe.
Baba kuna hela nyingi humo.
Acha wewe.
Eh? Ah, humo kuna hela za watu wananidai.
Watu kwa tume kuwa mvumilivu wewe. Hela gani wewe unakuumiza roho?
Basi ningia simu hiyo. Ah. Baba nalomba kana kanga sumu. Ah. Ngoja. Mimi siwezi kukubali, kwa hiyo nimpige. Na wewe tukataka yeye. Wiki mimi hata siku moja sije kuja. Wewe tukutane pale kwenye mwembe, tukutane kwenye mwembe.
Halo.
Halo dia.
Mpenzi wangu niambie.
Ushafika nyumbani au bado?
Nimekimbia wewe, yani nimetoka Luwe mpaka nimepitiliza, nimeenda nyumba ya pili. Ila ndo niko nyumbani sasa hivi.
Ushafika nyumbani?
Yani hapa na wasi baba akirudi shida kuwaje.
Sasa umesikia? Uvuniacha hapa kitendo chomfanyia baba yako nilichonifanyia baba yako mimi mwenyewe sijakipenda. Umeona bwana? Hata haki za binadamu, yani mataifa yenyewe haki za binadamu haitaki mtu afanyiwe namna hii. Umeelewa bwana? Yaani mimi hata nianza msikiliza, unajua baba yako chonifanyia mimi kwa sababu nimeheshimu, kwa sababu nakupenda tu.
Kafanyaje?
Lakini kama mnaamua kuamua kiume kama mimi naweza kuamua yule baba yako korofi wangu mimi haujui yule. Mimi najua kazi nilizokuwa nafanya zamani, umeona bwana eh? Yaani mimi kutumia silaha mimi sioni hatari, yani mpanga, visu nini, yani kwangu mimi ndio shughuli zangu natafuta hela, lakini nimeamua kutulia kwa sababu wewe nakupenda. Umeelewa bwana?
Sasa kafanyaje?
Umeelewa? Yaani mimi ananifanyia hivi babako. Umeona bwana? Mimi nakuheshimu wewe. Mimi yule kumshusha singlendi yule mimi naweza. Umeona bwana? Mimi naweza kupangua mikono yote miwili. Sema nakuheshimu kwa sababu mkwe wangu, umeona?
Sasa mpenzi wangu yule si ndo mkwe wako, kwani kafanyaje?
Amechukua pochi, amechukua kuna hela zangu zingine zilikuwa na madeni kula 360,000. Umeona bwana, amechukua ile hela kukupa wewe. Amechukua simu yangu ile nyingine ya mambo yangu ya internet, kachukua yote rafiki yangu. Sasa mimi
Sasa mpenzi wangu we samani, wewe ulisema una hata 100.
100.
Wewe ulisema hivi una hata 100 ndio ile 30,000 ulionipa mimi.
Sasa mke wangu utaongea ukweli kila kitu, hela uliokuwa nayo mfukoni, sisi wengine watoto wa kiume nitatoa yote kwa mwanamke tu, alafu hata 100 sina. Ila hela zile za deni ya watu.
Pole.
Ila poa, mimi najitayarisha alivyosema yeye. Lakini kama vingine mimi naelewa.
Sawa, basi wewe jitahidi ulete barua, jitahidi ulete barua.
Poa, haina neno.
Mbona mwanamke ya shida kabisa, lete barua afu hela basi.
Poa, poa, poa. Ila mimi alivyonifanyia fresh yani. Haina neno yani.
Wewe umesema unamfahamu wewe anataka kuoa.
Kijana wangu, kijana hana tabu.
Unamfahamu vizuri?
Katika vijana waliokuwa hawana tabu huyo.
Anafanya kazi gani?
Huyu bwana mfanyabiashara mkubwa.
Hela mmeweka nyinyi au imedondokea tu bahati mbaya?
Hiyo si ndio ya barua?
Mmeweka. Wewe nenda. Wewe nenda.
Ndio.
Tuwasiliane.
Sasa majibu kuja kuchukua lini?
Mwaka wote Mungu akijalia, mwaka wote ule.
Sasa mwaka wote vipi? Kijana anataka kuoa huyu bwana.
Kuoa 10,000.
Sasa hiyo si hela barua.
Kwa hiyo kama hela barua,
Hicho ni kianzio tu, masuala ya mahali sijui nini mtakuja kupanga.
wewe unatakiwa uweke hela, mimi uniconvince. Unanishawishi mimi kwanza.
Sikiliza baba, ngoja nikwambie kitu. Unajua hiyo kama katika ugomvi mtu unamchokoza unamsukuma, alafu muone nguvu zake zikoje.
Kwa hiyo nataka nikulipe hii au?
Sio kwamba unilipe.
Kumbe
Hii kama ile chokoza chokoza. Sasa wewe ndio utatamka.
wewe nenda bwana. Na kama hii karatasi unaitaka nenda nayo.
Sasa karatasi endelea nini? Hela.
Hela ya nini? Wewe umenipotezea muda mimi masaa yote hapa nakusubiri wewe. Nenda bwana.
Nimejikwaa kwenye kisiki.
Wewe nenda.
Hapa. Nimejikwaa kwenye kisiki. Sasa akiniuliza nimwambieje?
Wewe mwenyewe umebaki na 700. Si ndio hizo zilokupa?
Hiyo si nauli.
Hapo unakuja kuoa kwa mchezo hii.
Haya baya, kama vipi nitamwambiaje mwenyewe? Maana shakuona wewe mkorofi.
Na uko unakwenda huko hamna stendi huko, ngoma kwa mguu hiyo.
Kwa mguu apenda kumuona jamaa pale alafu nitarudi na huku.
Wewe unamjua nani mjuu? Nakuja hapa nataka kuoa natoa 10,000, 10,000 kweli? Kwanza ibasha yenyewe haina gundi, sijui kama hajalamba hela nyingine yule. Aonekana mjanja mjanja yule bwana. Wewe unakuwaje unakuja kutoa mahali ya barua ya mtu hapo unatokea kwa chochoro? Yule alikaa pale. Kapiga panga anakuja hapa. Naita ujanja ujanja wa mjini hapo. Mtu mzima ananukia mafuta vitumbua. Anatoka kwa vitumbua yule.
Unasemaje wewe?
Unajua mimi nakwambia miezi 6 sasa hivi mimi ninayo.
Unajua wewe acha kunikoroga, umesikia dogo? Umeelewa? Mimi nakuheshimu siku zote na kama maskani hapa kama mtu na kaka yake. Umeelewa bwana? Sasa unaponiambia vitu kama hivyo, mimi sijakuelewa kabisa ujue.
Wewe ndo unanikoroga mimi ndo napata, yani mimi ilikuwa bado tu nipokee majibu yale, nikishachukua majibu nianze kusambaza makadi na wewe pia nikuletee.
Kwa ina maana wewe kwa Safina nao umetoa barua.
Nimetoa barua muda mrefu sana.
Ina maana una uhusiano na Safina. Kwa hiyo Safina mimi ananifuata mimi zoba, si ndio eh?
Wewe sio zoba tu. Yaani katika zile bendera za mazoba wewe umeikamatia juu.
Alafu unajua mimi kinachoniuma mimi, umeona bwana, barua nimetoa. Umeona bwana, isa wiki inapita sijajibiwa wala nini.
Wewe una wiki, mimi na miezi 6.
Alafu sasa umeelewa kinachonikera mimi, yule mzee kanipiga comment, kanisearch kila kitu hadi pochi zangu mpaka na hela, mpaka simu yangu kachukua. Alafu majibu anipi.
Mimi aliniambia binti mwenye yule mzee mimi sijakutana naye, mimi nilituma wazee tu. Ile yule mzee naoneshwaga tu na yule binti ambaye babangu yule.
Unajua wewe ndugu yangu, kazi yangu mimi huijui. Umeelewa?
Nimesikiaga sikiaga tu.
Mimi yani maskani ya mimi naita shusha tugawe, mimi hapa ndio jina langu.
Nilisikia jina hilo.
Si umeelewa? Lakini vitu ninavyofanya kwa yule mzee, mimi siwezi kukubali. Hela yangu iondoke, nimeweka 150,000. Umeelewa? Kwenye bahasha 150,000.
Mimi nimeweka laki tu.
Muona bwana, mimi 150,000. Nimepula simu 360,000 nimechukuliwa. Hela nyingine nilikuwa nataka kumpa. Sikiliza.
We zoba.
Wewe.
Sasa ndio nimekubali kabisa.
Umeelewa eh?
Sio mshika bendera, we ni pepeo kabisa, kile kipepeo cha bendera.
Umeelewa eh? Watanzania wastaarabu, ila kuwakorofisha wakubali, haswa mimi Mtanzania. Yaani tunashusha afu tunagawa, kila mtu anajua kivyake.
Ndio mimi najua.
Sikiliza, twende ukashuhudie muziki.
Kule.
Twende, acha uzoba wewe mwenyewe ushadhulumiwa na kama unataka kutulia. Acha. Yaani wewe ukiwa na mimi nisikilize.
Mi sio zoba, mimi nasubiri majibu tu.
Sema wewe kwa sababu gani wewe sio raia hapa, ndio maana kwa moga moga. Ila ukiwa na mimi jiamini.
Ndio mimi nataka nioe yule bibi ndio ni raia kabisa.
Umeelewa? Uoe kuna ndoa hapo. Ufikiri mimi nitakubali uoe? Wewe twende tukachukue vya kwetu.
Kwani acha kuoa mimi naoa mimi bwana. Mimi demu yule mimi wa kwangu.
Unaona bwana, wewe usikubali kudhulumike.
Mimi nakwambia yule demu mimi.
Wewe sikiliza, nitakupaza chembe dogo.
Niguse nikuchane chane na viwembe.
Unasemaje wewe?
Niguse.
Unaelewa? Wewe nini wewe bwana wewe?
Niguse nikuchane chane na viwembe.
Mtu wenyewe unaongea kama uko kwenye pochi bwana.
Demu yule mimi wa kwangu.
Mwanaume gani unaongea namna hiyo kama umejifungulia kwenye sufuria?
Wewe niguse uone ninapokupa.
Oya.
Niguse nikuchane chane na viwembe.
Dogo nitakugea chembe. Unajua mimi nishadhulumiwa hela zangu, nishadhulumiwa na mali yangu.
Njoo mimi nakupiga viwembe.
Wewe nini wewe? Twende kaone muziki wangu. Mimi ndio shusha tugawe.
Mimi nitakufungia booster tu.
Kila mtu afe na chake. Jina la babu sasa, kila mtu afe na chake ndio jina la babu yangu mimi.
Ustaarabu sasa unahitajika.
Ah, tulia.
Ustaarabu unahitajika.
Wewe tulia. Mzee vipi?
Mia. Salama.
Shwari mambo.
Shikamoo baba mkwe.
Marhaba.
Wewe shikamoo nini wewe? Acha uoga bwana. Wewe unyonge.
Mimi nataka nioe hapa.
Sikiliza, wewe unyonge. Mzee vipi shwari?
Katika lipi sasa?
Mambo mengine?
Nini sasa unazungumzia?
Kwani unijui?
Hebu nikumbushe.
Wewe unifahamu mimi?
Nikumbushe, mbona kwa mbishi bwana?
Nisikilize mzee. Mbona bwana wewe una historia kubwa sana kwenye maisha yangu. Umeelewa? Wewe umenifanya zoba kwenye maisha yangu. Umeelewa bwana? Mimi ndo nileta barua, unakumbuka?
Huyu
Wewe.
Mimi ndo nilonipola, unakumbuka?
wewe ukweli mtulia tu.
Wewe tulia, wewe ukiwa na mimi wewe tulia, nisikilize.
Huyu baba mkwe.
Wewe mimi nakuona kama boya na wewe mwenyewe, umeelewa? Wewe tulia, niachie mimi. Sikiliza mzee. Pochi nimekusamee na 360,000. Si umefanya mimi ATM poa. Simu yangu umechukua nimekusamee. Ninachotaka mimi majibu ya barua yangu.
Barua ulimpa nani?
Umeelewa? Nimeelewa nimekupa wewe, wewe sio babake na yule mtoto.
Sasa ukali unaoleta wa nini sasa?
Ukali naleta kwa sababu gani? Nimeleta barua muda mrefu hapo hamna jibu.
Barua yako haina vigezo.
Mimi haina vigezo, si ndio?
Alafu umeita juzi tu.
Wewe unataka nilete nini?
Wanza kuona mwaka hapa.
Mimi miezi 6 mzee.
Mwana mwaka eh? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya binti yako.
Vigezo.
Nisikilize sasa. Wakati zamani ulisikia kuna Komando Yoso, sawa, kuna Panyarodi.
Nishawahi kuwapiga hao.
Mimi sawa sasa. Mimi ndo shusha tugawe. Ninachotaka mimi yote acha, nigee langu tu kwenye barua. Barua ya uchumba.
Uliweka shilingi ngapi?
Nimeweka 150,000, wewe ukumbuki?
Lini?
Sijui, naomba hela yangu.
Mimi hela sina.
Unapoongeleza sana unanitia steam.
Wakati mimi nazungumza kusoma barua nakaa nafikiri. Napofikiri natumia hela, inanikosti.
Okay.
Hela nitaipata wapi sasa?
Kwa hiyo unaona mimi naigiza hapa, si ndio? Unaona act mimi wewe.
Wapi?
Wewe hujui kazi yangu wewe. Sasa ngoja nikuonyeshe sasa.
Sema naye.
Ah, baba.
Sema naye.
Nakushusha singlet sasa hivi.
Sema naye.
Tulia, chacha.
Sema naye.
Ah, basi.
Sema naye, wewe sema naye.
Mimi nataka je, subiri.
Sema naye.
Nataka nikuonyeshe vipi?
Sema naye.
Nashusha mikono yote unavaa kama umevaa singlet, subiri.
Mkubwa,
Sema naye.
Tulia, ngoja kwanza.
sikiliza basi. Bado
Wewe una hela, unaona hela ya mwanao kula
Wewe Safina wewe.
tunaongea.
tamu eh?
Safina.
Subiri. Subiri, ngoja wewe tulia, tulia.
Kaja.
Wewe tulia.
Mumeo huyo.
Tunaongea baba.
Amuulize kila nimemfanya nini? Nimemshusha mikono kama singlet, subiri.
Mumeo huyo. Cheleko.
Niache, niache usishike.
Cheleko, cheleko nenda.
Baba nini?
Niache usishike.
Chele mumeo.
Usishike, usishike Malingo, niache.
Tulia, tulia.
Sasa mkesi huyu.
Kwa nini?
Nenda cheleko wewe, cheleko wewe mtoto.
Subiri.
Wewe cheleko.
Sasa sikiliza. Sitaki mke, sitaki nani, nataka hela yangu.
Sasa wewe utata huo.
Tulia basi, tulia.
Niache Malingo.
Wewe kwa nini? Kwanza kawaita wazee wako, mimi nasema na wazee wako sio wewe.
Niache. Nini? Wewe unamjua mzazi wangu wewe?
Ah, tulia basi.
Wewe utata huo.
Unajua mzee wangu? Nisikilize, unanipa hela unipi?
Huyu hapa.
Ah, basi tulia.
Subiri kwanza. Unanipa hela?
Sasa mkesi huyo, mkesi huyo.
Sasa baba ngoja
Unanipa hela unipi?
Mkesi yule.
kwanza.
Nige hela yangu.
Huyu hapa.
Nige hela yangu. Wewe unataka kutuchafua damu.
Wewe mchukue.
Lakini ngoja kwanza baba.
Mkesi huyu.
Kwa
Baba
Tulia basi.
nini?
ngoja kwanza. Unajua haya yote unasababisha.
Kaa huku tata wewe.
Malingo sogea hivi, naweza nikakukata bahati mbaya. Sogea hivi. Sogea damu itakurukia.
Baba wewe unasababisha haya yote haya. Kwa sababu wewe mtu mibarua yote uno kila naye kuja unakataa mimi nisiolewe.
Huyu nimemkubalia.
Umemkubalia si umemkubalia kwa sababu ya ile panga.
Na ile hela alotoa 150,000 nimejumlisha mahali ila chakula na kila kitu.
Unasemaje wewe?
Wewe kila naye.
Utayari huyu.
Unasemaje?
Nani yule mchukue?
Mzee unasemaje? Subiri kwanza. Kaa vipi na bwaga kanga unasemaje?
Mtumbili. Unaweza?
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.